Malengo yake.
Kuna mtu ana swali kwa Zawadi?
Wengi watakaocheza ni watu ambao ni mashabiki wa mpira. Katika jackpot yenu mmewekaje utaratibu labda wa hizi ligi za Tanzania?
Kwa?
Katika jackpot ambayo mtakuwa mnachezesha kutakuwa na mwingiliano wa ligi, kwa maana ligi mbalimbali zikiwemo ya Tanzania?
Ndio. Kwa hiyo kwenye jackpot kama ulivyoona mechi zipo 13, kuna mechi za ligi mbalimbali. Kama sasa hivi msimu umeanza, kuna mechi za EPL, kuna UEFA, kuna pia mechi za Tanzania. Na kwenye jackpot sio mashabiki tu wa mpira. Kama ulivyoona kuna Kijumbe Quick. Kijumbe Quick ni wale, kuna wale ambao sio wadau pia wa mpira sana. Kwa hiyo wale akichagua tu pale inamletea mechi zote, machaguzi yote. Kwa hiyo pia hii jackpot inasaidia wale ambao pia ni mashabiki wa mpira, mechi zao zote wanaziona, na pia kama sio mdau wa mpira kuna Kijumbe Quick kwa hao watu ambao labda wanaona ni mechi hawajazielewa vizuri, inawasaidia Kijumbe Quick kuchagua haraka haraka mechi.
Kama ilivyo kwa taasisi nyingine ama kampuni nyingine za kubeti, ukiachana na mechi, huwa kuna michezo mingine ambayo inatoka. Kwa sisi ambao si wapenzi wa mpira wa miguu, nataka kubeti mbio za farasi, kuna jackpot?
Ndio, ukienda kwenye, kwa hiyo kwenye Betika kuna michezo ya mipira, kuna virtuals, kuna casino. Pia kama wewe sio mdau wa mpira kuna sehemu specific kwenye hiyo. Ipo.
Leo mmeizindua kwa wadau ambao wanaisikia product kwa mara ya kwanza, ambao wangependa kujua mzigo ule kuanzia utakuwa kwa kiasi.
Aha, pale mzigo wa kuanzia kwa sasa hivi ni milioni 251. Na kila wiki hilo dau linapanda. Kila wiki kama haijapatikana mshindi, mzigo unaendelea kupanda. Lakini kwa sasa hivi ilivyoanzia ni milioni 251.
Kuna mwenye swali mwingine? Naomba tukihamia kwa kaka nani Samuel.
Okay.
Tumeambiwa ni product manager. Utajitambulisha ni product manager wa nini, alafu utatuelezea na hiyo nanili yako.
Okay.
Ungebadilishana.
So yes, kama product manager ni mtu anayedili na kifua.
Kidogo.
Oh, sorry, na kifua. So kama product manager ni mtu anayedili na kuanzia kwenye research, soko linahitaji vitu gani, wateja wanahitaji vitu gani, na teknolojia ina provide kitu gani. So mwisho wa siku unapeleka product ambayo itaweza kufanya vizuri kwa kampuni na pia kwa watumiaji ikawa inafanya vizuri. Hiyo ndo kazi kubwa na ambayo anakuwa anadili na product manager kuanzia brainstorming, utekelezaji mpaka kuweza kukua kwa ile biashara mpaka inapofikia ile biashara inapokuwa imekua kabisa, iko matured. Hiyo ndo kazi ya product manager. Kwa hiyo ile process yote product manager anakuwa anahusika.
Tumeona mmekuja na slogan yenu ya twende kibingwa. Labda ungewaambia Watanzania twende kibingwa inamaanisha kitu gani?
Okay, tunaposema tuende kibingwa tunamaanisha kitu kimoja. Tunaposema bingwa ni yule mtu ambaye anafanikiwa, ni yule mtu ambaye amefanya vizuri. So kama mwenzangu alivyokwisha kusema, anasema kwamba tunataka tuwanyanyue vijana na Watanzania kwa ujumla. So twende kibingwa ni slogan ambayo inakwambia hebu acha kukaa kinyonge, twende kibingwa, inuka. Kuna uwezekano wa wewe kuwa bilionea, kuna uwezekano wa wewe kuwa milionea kupitia Betika, kwa sababu Betika hatuna wanyonge, ni mabingwa tu ndio tunaowapata Betika.
Labda miaka miwili mitatu ijayo unaionaje Betika?
Okay, Betika sio miaka miwili mitatu, ndani ya mwaka mmoja unaokuja Betika itaendelea kuwa kampuni nambari moja ya michezo ya kubahatisha kwa upande wa football na michezo mingine kama casino na virtual na aina nyingine pia ya michezo. So Betika itaendelea kuwapa Watanzania huduma bora zaidi na kile ambacho wanakihitaji Watanzania.
Tumeona mfano wa draw pale ilikuwa ni terms nyingi za nje. Inawezekana pia ligi ya Tanzania itakapoanza tutegemee kuziona.
Yeah, kabisa. So jackpot yetu, kwanza inabidi muelewe kitu kimoja kuhusu Kitonga Jackpot. Kitonga Jackpot ni jackpot ambayo ina tofauti na jackpot nyingine. Kwanza ni jackpot ambayo ina ligi kubwa.
Ukitizama hao wengine kuna ligi ambazo hazijulikani, lakini Kitonga Jackpot inakuwekea Serie A, La Liga, EPL, ni ligi ambazo zinaeleweka. Lakini tu sio kwenye ligi unapewa zile mechi ambazo mechi nzuri tunasema, mechi ambayo wote ukiangalia unaielewa. So na pia kwa sasa hivi kwa sababu hizo ligi zimeanza kwa kipindi hichi, lakini kama ulivyosema tunategemea kwamba NBC ligi inaanza, na pia mtegemee kuiona mechi za NBC kwenye Kitonga pia.